Wananchi wa shehia mjini Wingwi na shehia ya Tondooni wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wametakiwa kujitokeza kupatiwa chanjo ya kujikinga na kipindupindu inayoendelea kutolewa katika shehia hizo kwa upande wa wilaya ya Micheweni. Akizungumza kwenye tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya amesema chanjo hiyo ni muhimu kwa wananchi wa maeneo hayo, kwani kipindupindu kinaonekana kikitokea katika maeneo hayo, hivyo ni vyema kupata chanjo hiyo.
Sasa hawajafika katika vituo vyetu ambavyo vinatolewa hii chanjo, basi wafike waje wapatiwe hii chanjo. Lakini tunafahamu kwamba chanjo hii ina muda maalumu. Tumeanza tarehe 9 mpaka tarehe 12. Kwa hiyo naombeni sana wananchi wenzangu, tuitumie hii fursa kuweza kujipatia hii chanjo.
Kwa upande wake, mhudumu wa utoaji wa chanjo hizo katika shehia mjini Wingwi Ali Mkashe Hija amesema wananchi wamepata mwamko mkubwa na watu 643 wamejitokeza kupatiwa chanjo, jambo ambalo limeleta faraja kubwa.
Kuna watu 643 ambao ukitazama na kijiji hichi cha Chupwe ni asilimia kubwa sana ambao washakuja. Na hasa jamii ni kuwa wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kitu chochote kinachokuja na serikali, serikali ina dhamira mzuri ya kuweza kuisaidia jamii.
Upande wake, mwananchi wa kijiji cha Chupwe Ali Hassan Salim amesema uamuzi wa serikali wa kupatiwa chanjo ya kipindupindu umewaletea faraja na tija, na hivyo kuamua kujitokeza kwa wingi ili kujikinga na maradhi hayo hatari.
Nimejitokeza katika zoezi zima la chanjo ya kipindupindu ambayo kwamba kwa sasa inatolewa kwa shehia mbili ikiwemo shehia ya mjini Wingwi pamoja na Tondooni. Kwa hiyo nimeona ni jambo la faraja kwamba jamii kutokana na wito uliotolewa na sheha wetu kwamba tujitokeze katika swala hili zima la chanjo ya kipindupindu ni jambo ambalo kwamba ni la kutia moyo jamii ambapo kwamba imejitokeza kwa kiwango kikubwa. Mimi sijawahi kutarajia kutokana na mwitikio ambao kwamba umekuwepo.